Aya, tuseme aje, saizi ni 2027 na uko na Matiangi na bado uko na Maraga mbele yako hapo kwa ballot box. Hebu nikuulize wewe, ukiangalia vizuri, unaweza patia nani vote yako? Na unajua kama kuna kitu imefanya ni kupresentia wakiwa wote wawili ni kwa sababu after vile nilisikiza Onyonka akibonga ni kama yeye ana dismiss hii presidency ya Maraga. Now that Maraga jana alisha come out ile vizuri, alikuwa kwa church fulani ya Catholic huko hivyo pande za Kisii, na alishakuja akasema ni aje, lazima nitazoza, lazima mimi pia nitakuwa wapi pale hivyo kwa ballot box, unanipata? Na bado akasema that unajua ile time nyingine alikuwa amekuja akasema that anaendelea kuongea na wasee, so hadi saizi akasema that bado anaendelea kuconsult watu now that watu ndio wenye uanga wanachagua hizi viti. Lakini sasa kuna story yenye iko hapa hivi, story ni huyu Maraga ikusimama yake ni legit ama ikusimama yake inaweza kuwa ni ile kupandwa, unacheki ile tunasemanga paid actor. So yeye alikuja akasemaje that yeye hajapandwa na state, like yes, sio mtu yoyote, because kuna watu wanaweza kuwa na argue ati amekuja ndio ikae ni kama anaweza jaribu kutackle ile influence kidogo yenye Matiangi ako nayo. Lakini kwani Matiangi ako na influence genje aje? Kama kutoka hizo time zote na huko Majanuari imekuanga tu ni Onyonka ndiye anabonga kwa grao na pia wasee wenyewe wanampenda ile tu wenyewe. Now tuseme ukiangalia hawa watu wawili ni watu wenye wote wawili tumewatch wakiwa kwa position za power, si ni kweli? Wote wawili unaweza sema huyu ulimjudge alifanya hivi na power yake, huyu pia unaweza sema ulimjudge hivi na power yake. Kama kuna watu wenye watakangi stories za Matiangi ni watu wa 2016, 2016 KCSE. Yani exam inatolewa kwa Kenya Made Familia, lakini wewe umekuwa ukisoma C+. Ilikuwa ni C+ ama ni C minus, C muturi. Uanga ni mbaya. So ase bana, inafaa wote wawili wapatane ana kwa ana na nani na amri jeshi. But unajua ile shughuli yenyewe naona kama ndio imekuwa ikihappen Mount Kenya, naona mazee kama watu wa Kisii bana, inafaa ikuwe sio kitu yenye wanataka ihappen kwao. Ile design unapata kuna maviongozi wengi mpaka sasa mnachanganyikiwa, hamjui mfuate nani. Juu unachiki ukiangalia Mount Kenya yenyewe peke yake, mtu kama Gachagua ni kiongozi, ukiangalia kama akina Ndindi Nyoro ni viongozi in their own capacities, ukiangalia watu kama akina tuseme akina nani wengine, akina Moses Kuria, akina Kabogo, like unapata hakuna ile ati unaweza sema kuna a focal point of leadership ile yenye ati huyu akiongea, kama vile unaweza ona saa hii community ya Wakalenjin, unacheki unaweza pata ni Amri Jeshi ndiye akibonga, unajua vile hata akina Sudi watasema, akina Mogoti ule Kiborek vile watasema. Lakini sasa ukianza kwenda place kama Kisii, uanze kucheki ile disunity kidogo, unajua bana hata watu wa Kisii ni watu wengi, si ndio? Hiyo ni block moja yenye iko na votes mingi, but aidhuru, acha tuone vile itakuwa. Na bado Maraga akibonga alikuwa anasema stories za IEBC. IEBC alikuwa anasema unajua sasa ukianza kuingia kwa game alafu usikie mtu anaanza kuongea mambo za ref, si wewe uingie kwa uwanja, ule ref utapata kwa uwanja mcheza tu na yeye ama namna gani? Anasema ati IEBC inafaa kukua fit, inafaa kukua honest, na bado inafaa ku make sure that wale watu wenye wanaichagua, which sijui ni watu wa gani wanaichagua, unanipata? Unaweza pata mtu ana appoint ref na bado anaingia kucheza kwa uwanja. Wanga ni mbaya. Tunataka free and fair elections. Big up watu wa Kisii mazee, na pia big up nyinyi wote. Hebu mniambie mtachagua Matiangi ama Maraga? Ndio pia mtu ajue kama investor machore.